Anakwenda kumuua rais wa Warasha. Huyu ndio takiwa mdili naye na sio mimi. Akaona kuna lori, siwezi fanya chochote akajiachia. Sasa na katiza zake Rodi walimshtukia, naye alikuwa amekausha, ikabidi aunge. Tumempata anaelekea metro station. Eve aliongeza spidi.
Box her in.
Wampige boksi wakipeana taarifa, lakini naye sio kwamba alikuwa anakimbia bila hesabu. Hasa huyu Peabody alikuwa na machungu. Sote simama. Aye, Teddy naye yupo. Sasa nikikimbia na kwenda kumtafuta mume wangu, aniambia mtulie, nafasi yako ya mwisho. Mimi sina hatia, kuna mtu ameniuzia kesi. Hebu kuweni wapole, sawa? Jisalimishe mwenyewe. Anasema hapana,
I gotta bring you in, son.
lazima tukukamate sasa. Kubali. Akasema kwamba kuna mtu
She's on a blue semi, Route 1.
yupo kwenye blue semi anaelekea sehemu fulani, wanafanya kublock barabara. Sasa Salti kweli yuko naonekana kajeruhiwa kidogo, lakini yuko juu ya semi. Ni kweli kwamba na mafunzo ya hali ya juu, na hapa ndio umeanza kuona siri yake sasa. Piga mahesabu mbele, road block. Sasa cha kufanya ni kitu gani? Maana ni rahisi kubananishwa kama barabara imefungwa kwa mbele. Akaangalia barabara ya pili kule, kunao lori lingine, akaachana na lile, akadaka la mafuta. Sasa wao wamezuia lori ile la blue, yeye kashepa na hiyo ngoma ya mafuta.
There she is.
Yule yule kwenye tenki.
Stop. Stop.
Simama, simama hapa hapa. Eve alipiga mahesabu kuhamia gari ingine. Yes. Kidunchu.
You, my friend, have got a mole in your group.
Wewe rafiki yangu, mtakuwa mnamkuda katika grupu lenu. Huyu mwanamke unaona na mafunzo ya hali ya juu. Siku zote alikuwa anatuzuga tu ili kulinda upelelezi wake, akiwa ni spy wa Warasha. Hapo alianza kuamini kwamba kweli huyu huenda alikuwa ni spy wa Warasha wenye mafunzo ya hali ya juu. Haya mafunzo sio mchezo mchezo ya kikomando. Suka naye akaona kuna mtu juu, breki mingi. Kaja mbele huko. Yes, bike hapa.
Get up with the shoulder. Get up with the shoulder.
Piga kwenye bega, mpige kwenye bega. Yeye ndo kwanza. Hiyo mbele hiyo.